Verse 4, chapter 4, verse 4 to 5. Rejoice in the Lord always. I will say it again. Rejoice. Let your gentleness be evident to all. The Lord is near. Amen.
Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema kwa asubuhi ya leo,
The scripture said this beautiful morning
aseme furahini katika Bwana siku zote.
that rejoice in the Lord every day.
Nasema tena furahini.
I say once again, rejoice.
Nikuletea neno ambalo linasema kufurahi katika Bwana.
I bring for you the word that say rejoice in the Lord.
Furaha ya wokovu wengi wanaitia nyuma.
The joy of salvation, others are putting it behind.
Lakini nakia kukwambia mpendwa katika Kristo, haijalishi unapitia mangapi.
But beloved, I come to tell you today, it doesn't matter how much things you're passing through.
Maandiko yanatuambia kwa asubuhi ya leo katika Wafilipi sura zake 4 na mstari wa 4, eti tufurahi katika Bwana siku zote.
But the scripture said this beautiful morning, into Philippians 4, verse 4, that we have to rejoice in the Lord every day.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanaongezea kusema, aseme na upole wenyu ujulikane na watu wote, maana Bwana yu karibu.
The word says again, and your gentleness may be known of each and every one, because God is near.
Ninapoangalia neno upole ama wenye upole, ni watu ambao wanajificha ndani ya wokovu,
When we see the word kindness, for those who are polite, those are living into the salvation.
ni watu ambao wanajificha ndani ya wokovu.
Those are hiding themselves into the salvation.
Amen, amen.
Amen.
Maandiko yanasema katika Zaburi 149
The scriptures say that in 149,
49 na mstari wake wa 4, aseme Bwana ajirizia ama Bwana furahishwa na watu wake,
in the 4th verse, God is pleased with his people,
na anawapamba wenye upole kwa wokovu.
and he purifies those who are kind by his salvation.
Amen, amen. Mtu ambaye ni mwenye upole ni mtu ambaye anapambwa na Mungu wa na wokovu maishani mwako,
He who is kind, you cannot announce that you are having a salvation into your life,
na tunda ya upole haionekani wakati ungaliki hai.
and there is no fruit of kindness into you,
Maana injili inapohubiriwa,
because the gospel is being announced.
wale ambao ni wapole ni wale ambao ndio wanakubali kuja na kupokea ile wokovu.
Those who are kind, they are those who accept to come and receive the salvation.
Amen, amen.
Amen.
Inamaanisha kama upole haujaingia maishani mwake,
It means that the kindness is not yet coming in his life.
na huyo mtu hawezi kuwa na furaha ya wokovu katika maisha yake.
And that person cannot be rejoiced into the salvation.
Nimekuja kuambia mpendwa, upole wako ama wokovu
He come to tell you today, beloved, your kindness or for salvation, it's an announcement for everywhere you will be.
itangazwe mahali popote. Usitangaze wokovu wako ama Ukristo wako wakati uko pamoja na watakatifu tu.
You don't have it to announce when you are only with the believers.
Mahali popote ulipo, iwe ni katika sherehe, usituoneshe sura yako kama wewe unakuwa mtu wa wokovu katika tu kanisani.
Wherever you are, whether it's in the party, do not show us that you are strong in the church.
Tunatamani kuona wale Wakristo ambao watatangaza wokovu ama furaha ya wokovu mahali popote walipo.
We need to see those Christians who are going to announce the joy wherever they are.
Maana maandiko yanasema yule atakayenionea mimi haya, Baba yangu wa mbinguni naye atamwonea haya.
Because the scripture says, he who will be ashamed to me, my Father will do the same as well.
Kama wewe unakuwa mtu wa haya kuonea injili haya, hauwezi ukawa na hii furaha ya siku zote.
If you are a person who is ashamed because of the word, you're not going to see that joy of every day.
Wewe utakuwa mtu wa furaha ya muda mchache.
It will be a temporary joy.
Maandiko yanaendelea kumaliza na kusema, aseme maana Bwana yu karibu.
And the word is going to end up by saying, because God is near,
Nimekuja kukuambia kama Yesu anakuja upesi, hakuna muda tena.
he comes to tell you that God is coming urgently. There is no time anymore.
Watakao mlaki ama wale ambao watakuwa tayari ni wale ambao wametambua kuchukua furaha ya wokovu, wale ambao wametambua kuchagua fungo ya furaha ya siku zote.
Those who will receive him are those who will be ready. There are those who accept to receive the joy of the salvation. Those who know the joy of every day.
Pokea furaha katika jina la Yesu Kristo.
Receive the joy of every day, every day.
Kama wewe ni mmoja wale ambao wamefunyaga mahali hapa, nimekuja kutangazia furaha ya mbingu kwa maisha yako, maana hakuna anayekuja kwake na akarudi kama vile alivyokuja.
If you are one of those who are coming to be here, we are coming to announce you that the heavenly joy is in your life. Because there's no one who came to him and go back as he has come.
Tushangilie neno la Bwana kwa vigelegele.
Praise the Lord, praise the Lord for the word that you have given.
Amen, amen.
Amen.
God is good.
Mungu ni mwema.